Mzee Beka, karibu bwana.
Ndio. Asante sana.
Tunakuita Mzee Beka lakini ndio jina maarufu naamini.
Almaarufu sana jina hilo.
Lakini sana sana unajua jina ile tunasema la passport, Beka Mfaume kama sijakosea.
Ya. Jina la passport Bakari Mfaume.
Bakari Mfaume. Okay. Wasomaji wa Mwanaspoti nafikiri kuna kitu ambacho ulikuwa na kimisi muda mrefu sana. Unajua Mwanaspoti imebobea zaidi katika masuala ya michezo.
Ndio.
Na wasomaji pia wa michezo wanapenda kuburudika na baadhi ya vitu. Kwa hiyo naamini uwepo wako katika gazeti la Mwanaspoti unaweza ukabadilisha sasa kuleta ile ladha tofauti tofauti ambapo watu wengine walikuwa wanaimiss.
Sasa.
Tunajua wewe ni mtunzi wa dhihaka. Ingawa bado mpaka dakika watazamaji wanatamani kujua nini hasa Mzee Mfaume unachokuja nacho sasa katika Mwanaspoti.
Ya, Mwanaspoti nakuja na kitu ambacho kinaitwa Mwanamji. Ni mmoja kati ya riwaya zangu ambazo ni nzuri sana kwa sababu ni riwaya ambayo imeingia katika maisha ya sasa hivi yenye ukweli ambao watu wanaokataa kujadili, lakini mimi nimeamua kuingiza ukweli ili kwamba watu waelewe kwamba kuna vitu vipo, lakini watu wanakataa kuvikubali.
Huyu ni mtunzi wa riwaya tofauti tofauti. Kuna riwaya ambazo zimeweza kukupa umaarufu zaidi kama Nyao za Shetani, Wivu, Siku ya Utakaso. Kitu gani hasa unachokizingatia katika riwaya zako ambapo msomaji wa Mwanaspoti sasa avitegemee hivyo vionjo?
Ni vitu viwili, uhalisia na msomaji kukumbana na mtiririko ambao hajawahi kushuhudia.
Tupe kidogo, natamani kusikia kihonjo kama cha riwaya ya dhihaka. Tupe kidogo.
Riwaya yake inahusu watu wawili, bibi na bwana, ambao walitokea tu kupendana wakiwa wanafanya kazi hotelini. Msichana alikuwa ni mzuri sana, ana mvuto, akawa kama gumzo kwa pale hotelini, kwa sababu alikwenda pale hotelini kama kwenye mafunzo ya kazi. Na yule jamaa ambaye alifanya naye urafiki, yeye alikuwa ni mkuu wa eneo la mapokezi. Lakini kilichotokea sasa ni kwamba yule bwana alifanya pupa ya kumuoa yule binti, ambaye ni kwamba aliona kwamba kuwahi kumuoa ndio kuwahi kumdhibiti, lakini alikuwa hajaangalia background ya yule msichana. Baada ya kumuoa ndipo akaanza kukumbana na vitu ambavyo alikuwa hakutarajia kwamba angeviona. Na kibaya zaidi alichokuwa amekifanya, aliwahi kuchukua mkopo kwa ajili ya kumpa yule mke wake afanye biashara. Wakati ni kwamba ile biashara kabla haijaanza na ile pesa keshi kishampa yule mwanamke ambaye ni kwamba ni yani ile pesa yote ilikwenda kwa yule mwanamke, haikwenda kwake yeye kama yeye. Ndipo akagundua kwamba yule mkewe anatembea nje ya ndoa, na alipokuja kufuatilia akagundua kwamba alikuwa anatembea na mtoto wa waziri mkuu mstaafu. Ile jambo lilikuwa likamuuma sana. Siku moja wakati yuko hotelini akamwona yule mtoto wa waziri mkuu amekuja pale hotelini na akakodisha chumba. Basi ilibidi baadaye tena, kutokana na ile hali ya kujua kwamba huyu anatembea na mke wangu na huenda pengine hata mke wangu anaweza akaja hapa hapa hotelini ambako mimi nakufanya kazi, uvumilivu ukamtoka.
Baada ya kumtoka ikabidi atafute nafasi yake mwenyewe kwa njia ya wizi bila utawala kufahamu kwamba yeye anakwenda kwenye chumba cha mteja wa hotelini kwa mambo yake mwenyewe binafsi. Akaenda mpaka katika chumba cha yule mtoto wa waziri mkuu mstaafu, akaingia ndani, akamwelezea malalamiko yake kwamba yeye anatembea na mke wake. Baadaye yale mazungumzo yakaenda mpaka kwenye kutiana hasira. Katika ile kukabiliana, katika kumsukuma yule mtoto wa waziri mkuu.
Kwa hivyo ni vionjo tu vya Mzee Beka ambavyo naamini sasa msomaji wa Mwanaspoti atavipata live kupitia gazeti la Mwanaspoti linalotoka kwa wiki mara 6. Mzee Beka, pia nilikuwa natamani kujua visa vyako hivyo, visa mkasa unavyovitengeneza katika riwaya zako na tamthilia. Unatumia visa halisi, labda unakumbana na mtu ambaye amepata unao mkasa na kusimulia alafu unaviweka katika maandishi, au ni visa vya kutunga?
Ya, unajua kama ningekuwa natafuta visa vya ambavyo vimetokea, nadhani hata kile kipaji ambacho nilichokuwa nacho kisingeonekana. Kipaji ni ubunifu, na ubunifu unampeleka mtu au msomaji kutokuamini kwamba hiki ambacho mimi nimekiandika ni kisa cha kutunga. Kwa hiyo ni ubunifu.
Tukielekea kwenye kumaliza sasa, natamani kujua muda gani hasa unatumia muda wako wa kufikiria, ubunifu na kuandika.
Ndio. Unajua story unaweza, au niseme riwaya, unaweza ukapata eneo moja dogo sana. Unaweza kukatokea matukio ya kawaida ya kwenye familia, unaweza hata pengine ukaangalia kama movie hizi, halafu ukapata sehemu ndogo sana, ukaona kabisa kwamba hii sehemu nina uwezo wa kuianzishia kuandika riwaya ambayo ile sehemu itakuwa haifanani kabisa na ile movie ambayo ulikuwa unaiangalia.
Unaiangalia.
Yaani vinakuja kuwa ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo unatumia muda usiku sana kufikiria au mchana sana wa jua kali?
Unajua kuitunga riwaya kichwani kwanza hujiandai. Ni kitu ambacho ni kwamba kinakuja tu.
Ishawahi kutokea ukiwa kwenye basi ukapata kisa hapo hapo ukaamua uchore chini kwenye karatasi?
Kwanza mimi sina kawaida ya kuandika vitu, kunoti vitu hivi, sina kawaida hiyo.
Tupo utamu sasa. Kawaida yako ni nini?
Mimi akili yangu inafanya kazi ninapokaa nyuma ya kompyuta.
Naomba tukumbushe riwaya yako ya kwanza tulitarajie nini na jina lake na kwa ufupi.
Riwaya yangu inaitwa Mwanamji. Ni riwaya inayomhusu kijana mmoja ambaye mwenye akili sana darasani, alafu ana umbo la kuvutia, amekaa kiwana michezo, lakini masomo yake yanakatishwa baada ya wazazi wake kushindwa kumlipia gharama za shule za masomo.
Ya masomo. Na hiyo ndio riwaya mpya itakayoanza hivi karibuni katika toleo letu la Mwanaspoti.
Hivi karibuni. Sawa sawa kabisa.
Riwaya ya Mwanamji.
Mwanamji.
Kwa hiyo watu kaeni mkao wa kula. Riwaya ya Mwanamji. Kwanza jina tu Mwanamji ni kama mtu ambaye ndo amefika kwenye eneo lake anatawala sasa, ndio mji wake sasa huo.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo Mzee Beka ameingia kwenye Mwanaspoti na kutuambia ndio mji wake wa riwaya sasa.
Ndio.
Kwa watu kaeni mkao wa kula. Asante sana Mzee Beka, na tuwaambie wasomaji wa Mwanaspoti kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kupata riwaya zako katika gazeti la Mwanaspoti.
Nashukuru sana. Nina hakika kwamba hii riwaya ya Mwanamji itafanya Wasomaji ambao walikuwa hawanijui watafute hata njia ya kunitafuta.
Kwa hiyo unaanza kujinadi hapa hapa kabisa.
Na si kwamba huwa najipa kiki, lakini uandishi wangu mimi umefikia mahali wasomaji wenyewe wamenipa jina The Greatest.
Tena?
The Greatest, kumaanisha kwamba niko juu ya waandishi wa riwaya wote hapa nchini,
Na tunatumaini tuendelee kusoma kila kwenye toleo la Mwanaspoti linavyotoka.
na imani sitaliangusha gazeti na sitawaangusha wasomaji wangu.
Subscribe MCL Digital.